Mimi ni mzazi wa one of the kids mwenye ako kwa hii shule, mwenye alipata msiba kwa hii shule. My daughter anaitwa Nicole Michelle Muiruri and she was among the victims. So mimi nikiwa kazini, I was called by my wife, akaniambia majirani wanamwambia kuna msiba ilifanyika Utumishi Girls, na wakamwambia kwamba our daughter hapatikani. So as an initiative kama mzazi, mimi nikaamua nichukue that initiative nikuje hapa ni witness what is developing. Yeah.
Pengine imekuwaje safari ya kufanya DNA kutoka wakati ulienda Naivasha ukarejea hapa pia?
Wakati nilitoka Nairobi, nilikam nikafika Naivasha because my wife told me DNA inapaswa kufanyika Naivasha. Unfortunately, wakati tulifika huko ni kama program ilichange kidogo, tukaambiwa DNA haiwezi fanyika huko, inapaswa tufanyiwe hapa kwa shule. So ikabidi niendelee na safari yangu nikuje mpaka hapa na ndio mahali tumefanyiwa DNA. Yeah.
So mmeambiwa mngoje ama after kufanyiwa mmeambiwa?
Yeah, after the taking of the samples, these guys told us to wait for the results for a few minutes. So we are yet to get the results. Yeah.
Labda mkiwa kama wazazi, ombi lenu kwa serikali ni lipi?
Hmm? Sorry?
Mkiwa kama wazazi, ombi lenu kwa serikali.
In terms of security, safety ya watoto.
Serikali,
Safety ya watoto in the dormitories, teachers, like wafunzwe pia how zile
Safety measures.
ile kitu mimi naweza sema kwa serikali ni hii mambo ya kupitisha mashule, kila mtu anafungua shule, mwingine anafungua shule, mwingine anafungua shule.
drills huwa zinafanywa.
They are supposed to have a very thorough scrutiny ya hizi mashule. Sababu unakuta upotevu wa nidhamu umejaa kila mahali. This is not an era that we used to live. Hii era ya saa hizi tuko na watoto pia wajuaji, wanaelewa mambo mingi ya technology na wanafanya vitu mingi zenye zina hatarisha maisha ya wenzao. So before shule zipitishwe, serikali inapaswa kufanya a very thorough scrutiny na waweke very strict measures ndio shule zenye zinapitishwa ni zenye zinafaa, sababu unakuta shule zingine ni za watu binafsi na shule zimejaa upotofu wa nidhamu, sababu hazina ile msingi mzuri yenye serikali imeweka.
Mtoto wako alikuwa anaitwa nani, miaka mingapi, unaweza ukatueleza grade na alikuwa
Na alikuwa grade gani?
Mtoto wangu, she's my first born daughter, anaitwa Nicole Michelle, alikuwa grade 10.
mtoto wa aina gani?
Yeah.
Tabia zake zilikuwa namna gani?
Mtoto alikuwa tu sawa, mtoto wa kawaida, mtoto mtulivu, mtoto mchangamfu, mtoto mwerevu.
Jina mimi ni Sheikh Hussein Imam Gilgil. Yale yalitokea yametokea, lakini ni masikitiko kubwa sana wakati mambo yanatokea ndio sisi tunazingatia usalama ya watoto. Haya mambo yangefanyika, usalama ya watoto ingeangaliwa kabla janga kama hili kutokea. Pendekezo langu ama letu kama viongozi wa dini, ingekuwa shule inafunza mambo mengi sana katika mafundisho ya katika shule yangezingatiwa pia wakati janga linatokea, namna watoto wataokoa wenzao. Tusingoje mpaka janga linatokea alafu tunaulizana maswali, ilikuwaje, ilikuwaje, haitasaidia. Nachukua fursa hii kuwapa pole wazazi, hata sisi ni tumeathirika. Wazazi wale walipoteza watoto, poleni sana. Hii hasara Mwenyezi Mungu awabadilishie na faida. Kama wazazi tunaumwa, lakini serikali pia iangalie usalama ya watoto. Watoto wafundishwe namna ya kujiokoa na kuokoa wenzao wakati janga kama hili linatokea. Ni masikitiko kubwa sana Katika mafundisho ya masomo katika shule haya, janga likitokea, namna watoto kujiokoa hayamo. Natakikana iweke katika curriculum ya shule ya kwamba hata wafanye demonstration ikitokea mnafanya hivi, yani wafundishe watoto wawe na habari pindi wakati jambo kama hili linatokea, watoto wawe na habari tunatokea wapi, yani waonyeshwe, wafundishwe namna ya kujiokoa hapo. Poleni sana tena kwa jamii na marafiki na wazazi, na kila mmoja wetu ni wazazi, ni mzazi. Mungu atupe nguvu ya kutoka katika hili janga ya kusubiri, na atupe nguvu ya kuvumilia. Pia watoto pia lazima waelekezwe kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tumeonyesha Mwenyezi Mungu mgongo. Wakati unaonyesha Mwenyezi Mungu mgongo pale nyumbani, huongei na watoto. Mzazi anaenda kanisa, anaenda msikiti, lakini hajui mtoto kama ameshiriki humo katika kanisa ama katika msikiti. Mtoto ako kwa dunia yake peke yake. Pia lazima tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wazazi wako nyumbani, waongeleshe mambo ya Mungu ndani ya nyumba kabla mtoto hajaenda shule. Sio ati unalipa karo, unapeana pocket money na mahitaji ya mtoto bila kuongeza maneno ya Mungu. Eleza mtoto Mungu akulinde, ujilinde pia, ujue Mungu yumo na yeye ndio mlinzi wa mwisho. Lazima tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Watoto mwelekezeni kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Sadia Garbole. Jana nilikuwa nilimzungumza kuhusu kukosa mtoto sijaambiwa, lakini masaa ya baadaye jioni nikaambiwa mtoto ako kwa ile watoto walichomeka ndani. Sasa ndio kwa maana baba yake alikuwa anasafiri anakuja. Kukuja sasa baba yake aliingia usiku na tukakuja na yeye asubuhi. Tangu asubuhi wamesema wanachukua DNA, wamechukua DNA. Sasa ndio tuko kwa hiyo nini, DNA imesemekana itakuwa siku 4 5, na sisi Waislamu hatuwezi ongojea hivyo, na sijui ni tunataka tuharakishiwe ndio tupate hiyo mwili. Hata baba amesafiri kutoka mbali, ndio kwa maana nimesema wacha nisimame hapo ndo nielezane kama naweza saidika. Ndio nimesimama hapa nisaidiwe tu tupate hata kama ni siku 2 3, ndio hiyo mtoto azikwe, kwa sababu dini yetu sisi Waislamu hatuwezi weka hata siku moja. Na kifo ni kawaida, tunaelewa na tumeamini na hatutakataa kenye Mungu ametuletea, tumeamini, tumepokea. Na naomba tu hiyo ndio tuharakishiwe, ndio hata huyo baba arudi akae na watu yake, ndio wakae maombolezi, ndio wasaidiane. Hiyo tu ndio naomba. Nimewashukuru, karibuni. Mtoto anaitwa nini, Zuhura Rahma, ni rafiki ya mtoto yangu. Ni hata mimi niko na huzuni, lakini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu azidi kutupea subra. Amin.
Marĩtwa makwa njĩtagwo John Muiruri, nĩ ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ Nairobi, na niĩ ndĩ ithe wa one of the kids getagwo Nicole Michelle, karathomagĩra cukuru ĩno Grade 10.
Grade. Hihi tũtarĩrie ũramũkĩrire atĩa riboti ĩno na thutha ũcio nĩ makinya marĩkũ mũtacũkĩtie?
Niĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia tondũ ndutaga wĩra Nairobi, no mũtumia wakwa agĩkoragwo gũkũ Girigiri. Ndĩrahũrĩirwo thimũ hwaĩ ta thaa 2 cia ũtukũ ndĩ wĩra-inĩ, mũtumia aranjĩra cukuru wa Utumishi kũrĩa kairĩtu gaitũ gathomagĩra nĩ ũrahĩire. Rĩu aranjĩra aciari nĩ mara enzake maramwĩra Nicole ndaronekana, koguo rĩu nĩ aracuku Nicole no akorwo e among arĩa marahĩire. Koguo niĩ rĩrĩa ndĩrerirwo ũhoro ũcio, Ndĩrahũrĩra mũtumia ndĩramwĩra niĩ nĩngũka ũmũthĩ rũcinĩ nĩgetha tũmenye the way forward.
Hihi thutha ũcio mũrabuatire makinya marĩkũ na mwathiĩ Naivasha mwĩrĩtwo atĩa?
Kuma rĩrĩa ndĩrerirwo ũhoro ũcio ndĩrabangire gũka immediately na ndĩramwĩra nĩngũka ũmũthĩ the first thing in the morning. Rĩrĩa njũkire ndĩ njĩra-inĩ, mũtumia nĩ anjĩrire merirwo atĩ DNA samples cirekĩrwo, DNA ĩrekĩrwo kũrĩa Naivasha. So niĩ ndĩ njĩra-inĩ ndagarũra ngari ndaingĩra mwena wa Naivasha. Unfortunately rĩrĩa tũthire Naivasha twerwo the program has changed na DNA cirekĩrwo Girigiri. Koguo niĩ ndabindwo njũke Girigiri nĩgetha tũkĩoywo samples icio, na nĩ tuoka na nĩ tuoywo samples na rĩu twetereire results. Yeah.
Hihi mũngĩenda kũria atĩa thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga makinya mega ma gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre thukuru-inĩ?
Tũtingĩraumu thirikari tondũ thirikari ndĩngĩhota kũmenya thukuru njega na njũru, tondũ thukuru njega na njũru nĩ administration. Ũcio nĩ wĩra wa administration, tondũ we wĩ principal we nĩ ũĩ thukuru yaku ũrĩa ĩhana. Ũcio ti wĩra wa thirikari gũtinda abuatĩte, tondũ tũngĩkiuga thirikari ĩbuate thukuru iria ciĩ gũkũ Kenya rĩ, thukuru iria ciĩ gũkũ Kenya nĩ nyingĩ mũno, na thirikari ndĩngĩhota kũmenya thukuru njega na thukuru njũru. Ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩka no kũ regulate, kũheana license kũrĩ mathukuru marĩa marakũĩrwo ta mena maũndũ matarĩa matagĩrĩire, tondũ ta thukuru ũyũ kũringana na niĩ ũrĩa ndathoma, nĩ thukuru ũyũ wĩna kĩndũ gĩtagwo laxity, tuge na gĩthũngũ laxity, tondũ rĩrĩa ũkũigua ciana nĩ irahĩra kĩrathi, atĩ sijui ciana cirahingĩirwo na nja. Rĩrĩa twathomaga ndiaiguĩte maũndũ ta maya, tondũ rĩrĩa twathomaga nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtagwo head boy, I mean head girl, nĩ kũrĩ na dorm prefect, nĩ kũrĩ na teacher on duty, nĩ kũrĩ na principal, nĩ kũrĩ na security, more than five people arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩ protect ciana icio. Andũ acio othe mararĩ kũ? Surely nginya gũkinyĩte atĩ cukuru nĩ ũgwatĩte ũkahĩa nginya ciana cikahĩa cigathira rĩ, kuna upepe, kuna kulegea na upetepetevu iko mahali, unaona? Tondũ nĩ ũkuona rĩu rĩrĩa ciana cirahĩa nginya cigathira, security ararĩ kũ? Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire, tondũ nĩ kũrĩ koragwo na teacher ũrĩa ũkoragwo on duty, nĩ kũrĩ mwarimũ ũkoragwo duty ũtukũ, nĩ kũrĩ na dorm prefect ũrĩa ũrĩ duty ũtukũ, nĩ kũrĩ na head girl ũrĩa ũrĩ duty ũtukũ. Andũ acio othe nĩgetha kũhĩe mararĩ kũ? Ningĩ nginya gũkinye handũ ũraigua andũ makiuga atĩ kĩrathi anga I mean dormitory ĩrahingĩtwo na nja rĩ, nũ ũrahingĩte na nja? Ĩrahingwo na nja nĩkĩ? Wanyita? Koguo nĩ kuonania kesi yothe ya thukuru ĩno ya Utumishi o nĩo mangĩtũhe majibu, tondũ system yao tũtiũĩ kana o ciana ciao ciakoma ihingagĩrwo na nja, cikome ihingĩirwo citigakĩũre kana citigagĩke ũrĩa ciĩkaga. But me what I know, thukuru mwenyewe nĩguo ũrathũkia. Tondũ tũtingiuga atĩ thirikari nĩ involved in this case. Ĩno nĩ case ya thukuru, na thukuru angĩkorwo mene mekĩrĩte mĩtaratara ĩtarabuatana rĩ, ĩyo nĩyo maratũma ciana cikue.
Hihi thutha wa kuoywo DNA samples mwĩrwo mũgweterera ihinda rĩigana atĩa?
Twerwo thutha wa kuoywo DNA samples, twerwo tweterere for a few minutes, no tũtirakĩmenya nĩ ndagĩka cigana, tondũ tũrio tweterere hanini. Thaa ici nĩ njikarĩte this almost one hour na ndirĩ ndĩrakĩona results, but of course nĩ nyonire rĩtwa rĩa mwana wakwa rĩrĩ karatathi-inĩ kau ka DNA, tondũ maragĩ wagĩthiĩ harĩa gwĩkwo DNA ũrakĩũrio wĩtagwo ũ, mwana waku nĩ ũrĩkũ, na wakĩona nĩ matiki mwana waku arĩ hau list-inĩ. Koguo that's just a confirmatory evidence mwana waku arĩ list-inĩ ya arĩa matarĩ ho.
Hihi mwana waku ĩ, ambition ciake mũtũrĩre-inĩ arenda gũtuĩka kĩ na performance yake ĩrakorwo ĩhana atĩa?
Mwana wakwa ararĩ mũgĩ, arendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Niĩ ngoragwo ndĩ pharmacist, na mwana wakwa aratũrĩte augĩte we ekwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ũguo nĩguo mũtũrĩre wake aratũrĩte augĩte we arenda gũtuĩka tu ndagĩtarĩ.